Kuna watu hawataki vijana wapate nafasi ya kufanya kazi. Kuna watu hawataki tuondoe umaskini kwa sababu wako na biashara na umaskini, wanataka watu wa kuwapigia makofi na kuwaabudu. Na ndio tunawaambia hakuna vile tunaweza kuendelea na Kenya ambayo wengi hawana namna. Tukisema ya kwamba tunataka kubadilisha uchumi wa Kenya kama vile tulikuwa tumepanga kutoka 2017 mpaka sasa, wakakuja wakasabotage ile mpango ya housing ambayo ingepatia vijana kazi, wakasabotage ile mambo ya agro processing value addition na mambo ya kilimo, wakasabotage maneno ya universal health coverage, wakituambia ati kubadilisha katiba ipatikane vyeo na kugawana mamlaka ni ya dharura na ni priority kuliko kupatia vijana mamilioni kazi na wale hawana biashara wafanye biashara. Na ndio tumepoteza miaka 4 tukizunguka mara rege, mara katiba, mara tubadilishe. Leo mahakama imesema hiyo harakati yote ni illegal, unconstitutional, null and void, na miaka 4 imepotea. Na ndio tunawaambia wajinga wameisha Kenya. Safari hii hatuwezi kukubali watusumbue eti tubadilishe katiba, ati wapate vyeo, ati wagawane mamlaka. Tunasema safari hii tunabadilisha uchumi ili mwenye hana kazi apate kazi na mwenye hana biashara afanye biashara. Tujenge uchumi kutoka chini tukipeleka juu. Hatuwezi kungojea ya juu ati tutegee hapa chini. Wetu hawa tunawapa matumaini kwa sababu tunaweza kuzalisha nafasi za kazi kama tukiweka sera maksusi na sera makusudi ya kuhakikisha nafasi hizo zinapatikana. Hatuwezi kuendelea kusema yale imesemekana miaka 50 ya kwamba tutazalisha uchumi alafu uchumi itazalisha kazi. Hapana, lazima tuwe na sera deliberate ya kucreate jobs na kucreate opportunities for business and enterprise ndio tuweze kuondoa umaskini mashinani. And it must be deliberate, and that's what we must do, God willing, next year.